Kiukweli ndio nimeitwa timu ya taifa na hii na tuna mechi na Kongo ya kirafiki. Nadhani mechi ndo itatumika kwa ajili ya kuniaga rasmi. Nashukuru Mungu, TFF wameona mchango wangu tangu nilipoanza kucheza timu ya taifa 2009 mpaka sasa, nimeamua hii kustaafu. Hii nimeitwa hii mechi ni kwa ajili ya kuaga Tanzania, kwa sababu Watanzania walinisapoti kipindi tangu nimeanza mpaka sasa, nawashukuru wote. Ndio maana nimesema hii mechi naenda kucheza ili kwa kurudisha shukrani zangu kwa Tanzania. Ni kweli sasa hivi kusema kweli timu ya taifa sasa hivi iko salama. Ukiangalia kwa sababu hata sisi tulivyo kipindi tumeachiwa, tulikuwa nakumbuka kuna Kusi, kuna Cannavaro, ulikuwa kina Yondani, kina Juma Nyoso, David Naftali ndio kipindi mimi naingia. Lakini nao walituachia kina Kusi, tukaja sisi, na hii mpira ni kama mbio za vijiti. Unacheza ukifika wakati wako unacheza, wenzako wanacheza. Sasa hivi ukiangalia kuna Mwamnyeto, kuna Idimobu, kuna Abdalaheri Sebo naye kaiva sasa hivi, kuna Ame Ali, kuna na wengine kadhaa, siwezi kuwataja wote, lakini sasa hivi nina hakika katika sema ukweli Tanzania center back sasa hivi iko sehemu salama na sahihi. Ni muda wao sasa hivi wa kucheza kuendeleza gurudumu la Tanzania. Ndio nakumbuka safari ya kwanza ilikuwa 2009, ilikuwa timu ya taifa kipindi cha Maximo inajiandaa na mechi ya Misri, ilikuwa mechi ya kirafiki. Niliitwa ila bahati nzuri au mbaya sijabahatika kusafiri kwa sababu ilikuwa kipindi kile Cannavaro ko anacheza Vancouver, kwa hiyo yeye aliporudi na mimi niko pembeni, akachukua nafasi na alikuwa naheshimu sababu Cannavaro ni mtu mkubwa kipindi kile, mimi ndo nilikuwa nafuatia juu chini yake. Kwa hiyo naheshimu na naheshimu maamuzi, na hiyo pekee yake kuitwa tulikuwa kwangu mimi ni furaha kwa sababu nilikuwa na hamu niitwe, na ikatokea kuitwa peke yake ilikuwa ni furaha kwangu. Nakumbuka mechi yangu ya kwanza kucheza ilikuwa tuko mechi ya Uhuru pale tulicheza kirafiki na Kenya. Nakumbuka niliingia kipindi cha pili, alitoka Kevin Yondani ndo nikaingia mie, ndo ilikuwa mechi yangu ya kwanza, ilikuwa 2010. Ndo tukatoka hapo tukaenda tena kucheza Rwanda, ndo nilipoanza kupata nafasi, ndo mpaka sasa nimeamua kupumzika.